Karibu kwa mara nyingine tena msikilizaji katika sehemu ya tatu ya simulizi msimu wa 4 Jino kwa Jino, mtunzi akiwa ni Kaichi Musa, msimuliaji director ni kutoka hapa Simulizi Mix. Tuko tumeishia pale ambapo Agent Hassan kwa pamoja na Special Agent Rebecca Smith walikuwa wamesimama walipokuwa wamekaribiwa na watu ambao walikuwa wametokea ndani ya studio za redio. Naitwa Thea Mackenzie, ni mtangazaji wa hapa Radio Periodic FM. Nimetumia message kwamba nina wageni wangu wanaonisubiri hapa na kwa kuwa hakuna watu wengine walio hapa naamini ninyi ndio hapa. Akamuuliza mwanadada huyu aliyekuwa amevaa viatu virefu yani skona. Na ndio sisi hapa, naitwa Eritaya Novat na huyu mwenzangu ni mke wangu anaitwa Mrs. Erica Novat. Sisi ni wamiliki wa kampuni inayojihusisha na usafirishaji wa watalii kutokea nchini Canada. Karibuni sana. Shida mlionayo ni ya kikazi au binafsi, yani nje ya kazi au ni ya kibiashara tu, lakini kama itawezekana basi tunaweza kuongea nje hapa, kwa mfano katika migao hata baa kama utojali. Sawa. Inawezekana hilo kwa kuwa muda huu nilikuwa naelekea mahala na mtangazaji mwenzangu hapa, ila tunaweza enda tukaongea kwa pamoja kisha tutaendelea na ratiba yetu. Sawa, ni vizuri tu tukiwa tuko wote na maongezi yetu, naamini kwamba yatakuwa ni mafupi tu hivyo tutawachelewesha kabisa. Wakawa wametoka baada ya kina Agent Hansen kumaliza kusaini kwamba walikuwa wametoka, na hata watangazaji nao pia wakajaza katika daftari lilokuwa na ruhusu kuwa wao wametoka katika kipindi chao na wanaendelea na mambo mengine. Kilichoendelea msikilizaji, baki na mimi kujua nini kilijili katika mwendelezo wa simulizi ya Jino kwa Jino iliyotungwa na Kaiche Musa, kusimuliwa na director kutokea hapa Simulizi. Unakuwa unapata kupitia YouTube channel ya Simulizi Mix, Android application SMX App na WhatsApp 0677062012. Ni pamoja kujua nini kilijili msikilizaji katika mwendelezo wa simulizi hii tamu kweli kweli, Jino kwa Jino. Nafikiri mnaweza kutupa muda wenu wa angalau nusu saa hivi tukaongea na kujuana zaidi kati yetu. Na idi hamtajutia muda wenu, tutaulipia muda huo watangazaji wangu bora ndani ya Mexico. Wapi tutapata mgao mzuri tutakaoongea vizuri kwa utulivu zaidi. Special Agent Rebecca kama ameongea kwa mara ya kwanza wakiwa wamesimama kwenye mstari wa pundamilia barabarani inayotumiwa na wapita kwa miguu kuvuka kwenda upande wa pili wa barabara, kwa kuwa gari zilikuwa zinapita hivyo wakawa wamesimama kusubiri zitakaposimama kwa amri ya mataa basi wao ndio wavuke. Muda huu saa 5 za asubuhi, kama hamtajali twendeni mgahawa wa Liverpool uliopo mtaa wa Fraccionamiento Villas Vicente. Muda kama huu kunakuwa kumetulia sana na huduma zao ni nzuri sana za kimataifa. Akajibu Thea Mackenzie huku akiwa anaangalia magari yaliyokuwa yanapita barabarani kana kwamba anahesabu. Basi tuchukue ni taxi. Walikubaliana ili baada ya wadada kuongea wanachoona kwamba ni sahihi kwa maongezi yaliyokuwa yakisikilizwa na wanaume waliokuwa pembeni yao. Haikuchukua dakika zaidi ya 3 ikatokea taxi isiyokuwa na abiria akawa amesimamisha na wote wakawa wameingia katika hiyo taxi. Thea akaelekeza wapelekwe wapi, yeye akiwa kapanda siti ya mbele kwa dereva huku siti ya nyuma waika Agent Hansen, Special Agent Rebecca na jamaa ambaye ni mtangazaji mwenza na Sia. Wakati safari yao ikiwa inaendelea, Agent Hansen alikuwa akiwasiliana na Agent Kai walipo na wanaelekea wapi, ambaye ni bora watumie fursa hiyo kuwateka watangazaji hawa. Wakaelekezana nini kifanyike na kilipokuwa kimefikiwa mwafaka wakawa wameacha kuchati. Umbali wa kutokea eneo la Information de Sal hadi ulipo mgahawa wa Liverpool ni umbali uliokuwa na mwendo wa dakika 20 kwa gari, lakini umbali wa kutoka mtaa wa Teofilo Orea wa Ileiva 33 hadi mtaa wa Fraccionamiento Villas Vicente ilipo restaurant ya Liverpool, kwa kuwa ni maeneo yaliyokuwa yanakaribiana, ilikuwa ni dakika 10 tu kama mtu ataendesha kwa mwendo mdogo, na kama ni kasi basi itashuka zaidi hapo. Detective Omar Chilamwena akiwa na Special Agent Francis Simeone Sila walifika kona ya kuingia kwenye mgahawa wa Liverpool kutokea barabara ya mtaa wakiwa na gari aina ya Jeep Wrangler Colorado Springs toleo la mwaka 2016 rangi nyeusi lenye vioo vya giza madirishani untinted. Wakaingia kwenye maegesho ambapo mwendeshaji ambaye alikuwa ni Detective Chilamwena alipofika kwenye eneo la maegesho haya akawa amepindua kuelekezea kwa upande wa kuingilia. Dakika moja ya utulivu akashuka Chilamwena na kurudisha mlango, kisha akawa amepiga hatua kuingia eneo la mapokezi ya mgahawa huo husika, ambao asubuhi hii kulikuwa na watu wachache wa kuhesabika na wasifiki watano katika meza ambazo ni mbalimbali, mmoja kule kwenye kona peke yake, mwingine bibi na bwana, meza ya karibu na kaunta ya huduma ya wateja Hivyo Chilamwena, jasusi huyu mbobezi na mwandamizi aliyekuwa amebobea katika ujanja wa mambo ya kijasusi na vita zake za kuindana, mwenye asili ya Afrika. Inasemekana wazazi wa wazazi wake ni mchanganyiko, mama Mkenya na baba alikuwa ni Mkongomani wa ile Kongo ya Brazzaville, si Kinshasa. Akiwa kava yake aina ya kapero rangi ya kijani, sehemu za mzunguko juu kukiwa kuna rangi nyeusi. Machoni miwani ya kazi za kazi ambayo sina haja ya kuelezea kazi yake kwa sababu nafahamu msikilizaji wangu, nafahamu kazi ya miwani hizi. Alipiga hatua fupi fupi kwenda kaunta. Habari yako? Akamsalimia kwa Kihispaniola, yani Kilatino, mhudumu ambaye alikuwa ni mwanadada aliyekuwa yuko nyuma ya kaunta akipekua pekua daftari kubwa kuangalia yale ambayo anahusiana nayo kwa wakati huo, sisi hatuna habari nayo. Salama kaka, karibu, alijibu mwanadada huyo wa kizungu mwenye nywele nyeusi. Naweza kupata kahawa chungu vikombe viwili vya takeaway? Utapata kaka, lipia tu kwa aina yoyote ile ya malipo. Aniko na kasha, ina shida. Detective Chilamwena kama lipia na kupewa vikombe vya kahawa vya takeaway vinavyopendeza sana. Alipokuwa amegeuka kuanza kutoka, message kaingia kwenye simu yake, kama hamisha kikombe cha mkono wa kulia na kuvikamatisha kwa pamoja katika kiganja chake cha mkono wa kushoto, kisha kama ametoa simu mfukoni, akatoa loga, akafungua message, akasoma haraka haraka. Ilikuwa ni ujumbe kutoka kwa kina Agent Hansen. Akauelewa, akakaza mwendo kwenda maegeshoni. Wanakaribia kufika. Anasema Hansen kwamba watamwomba dereva aishie barabarani, hivyo wataingia kwa miguu, huku ndipo tutakapokuwa tumetokea na kuwachukua wote kama tukio la kiharifu la kiutekaji. Akaongea haraka Detective Chilamwena punde tulipokuwa ameingia ndani ya gari akimwambia mshirika wake Sila. Sekunde 30 kutoka amalize kuongea vile akiwa hata hajajibiwa, gari inaonekanika kwamba ni taxi kasimama barabarani karibu na geti wazi la mgawa, kisha milango ya gari pande zote ikafunguka, ukiacha mlango wa kwa dereva tu ndio ambao haukufunguka. Pande zote wakawa wameshuka watu wakitimiza idadi ya watu wanne, wote wazungu, wakionekanika ni wenye furaha kubwa sana kwa tabasamu zilizokuwa zipo kwenye nyuso zao. Waligana dereva taxi kwa mwendo wa aina moja, wakawa wameongozana kuja eneo la barabara iliyokuwa inaingia hapo mgawani. Pap, milango ya gari ya kifahari aina ya Jeep Ranger Colorado Springs ilifunguka pande zote mbili, wakatoka wanaume wakiwa wamevaa maski soksi usoni, rangi ya udongo, wakiacha eneo la machoni tu na mdomo. Wote wakakimbia kusimama mbele ya watu wanne ambao walikuwa wamekuja pale mgawani. Mikono juu wote. Detective Chilamwena akapaza sauti bastola aliyokuwa amekamata kwa mikono yake yote miwili akiwa ameelekezea watu hao ambao wawili ni washirika wenzao. Hakuna mtu kufanya tofauti na maelekezo yetu. SSC kama ameongea naye akiwa anafoka kwa kuwasogelea, akiweka bastola yake nyuma ya kiuno eneo la mkanda wa suruali unapopita msamba wa uti wa mgongo. Akashusha fulana aliyokuwa ameivaa. Mikononi alikuwa na pingu za kijeshi, mikanda migumu ya plastiki, akawa amepita kwa kila mmoja, anakusanya kwa nyuma mikono yake kisha akawa anawafunga. Alipokuwa amemaliza kuwafunga akawa ametoa vitambaa vyeusi akawafunga machoni, akipita tena kwa mmoja mmoja. Alipomaliza akamsukuma kwa nguvu kwenda mbele Agent Hansen. Ingia ndani ya gari upesi sana, akasema Detective Chilamwena, mkono wake wa kulia ukiwa umekamata bastola na mkono wa kushoto akawa anafungua mlango wa upande wa siti za nyuma za abiria katika gari yao. Ajitaka kujifanya kuogopa kupita maelezo, alikuwa ni wa kwanza kuingia ndani ya gari mbio mbio kama kafunga mota miguuni jinsi alivyokuwa amerukia ndani ya gari. Agent Special Rebecca akajifanya kwamba anaacha watangulie Thea na mshirika mwenzake, mtangazaji mwenzake. Walipokuwa wameingia ndani ya gari ndipo naye Rebecca kama amefuata, hii ikiwa ni mbinu bila watekwaji kujua kwamba wamewekwa mtu kati. Jipu ina upana wa kutosha watu hao wote wanne kubanana na kutosha katika siti, hasa hasa ukizingatia wote walikuwa na maumbo yasiyokera kwa unene. Watekaji wakaingia siti zao za mbele. Gari kwa kuwa ilikuwa haijazimwa iliachwa silencer, mwendeshaji Detective Chilamwena aliingiza gia na kuondoa kasi. Mashuhuda wachache waliokuwa kwa eneo hilo la mgahawa muda huo walibaki vinywa wazi, wakiachwa na maswali mengi sana kujiuliza na kuulizana juu ya tukio alilokuwa wamelishuhudia likitokea kwa kasi sana. Dereva alipangua gia gari mpaka gari yenyewe ilipokuwa imekamata rami. Tairi za gari zilikuwa zinalamika mlio wake wa kuvutia kwa watu wa kazi za kazi. Sira alikuwa siti ya mbele upande wa abiria, alikuwa amewageukia mateka wao wawili wa ukweli na wawili feki, akiwa ameelekezea mdomo wa bastola aliyokuwa amekamata kwa mkono mmoja, macho yake yakizunguka kwa zamu kuangalia mmoja mmoja, sura yake kwa 80% ikiwa imefichwa. Mwendokasi wa jipu uliwachukua dakika 5 tu kutoka maegesho ya Restaurant Liverpool mpaka mtaa wa Francia na Miento.
Villavicencio. Ilipo nyumba ambayo balozi wa Marekani nchini Mexico ulikuwa umewatafutia majasusi hao wa kikosi kidogo cha kazi maalum kilichofika mji wa Chilpancingo. Gari ikawa imeingizwa kwa kasi kwenye ua wa ukuta uliokuwa umezunguka nyumba, wakiwa wamefunguliwa na mwanadada wa kizungu Agent Jade Brown. Mateka wakashushwa kwa pamoja chini ya ulinzi mkali sana, huku ambao si mateka wakiendelea kuwa kwenye maigizo yao yasiyokuwa na maumivu. Wote wakawa wameingizwa ndani ya nyumba, machoni mwao wakiwa wamefungwa vitambaa vyeusi vile vile. Hivyo wakati wakiwa wanatembea walikuwa wakitembea kwa kuongozwa njia. Wakaongozwa mpaka mahali ambapo wao hawakuwa wanajua ni wapi, lakini wenyeji walikuwa wamewaleta hapa sebuleni ambako tayari Agent Kai alikuwa akiwasubiri kwa hamu sana. Watoeni vitambaa vyeusi machoni mwao, wameshafika walipotaka kufika. Agent Kai aliongea akiwa bado amekaa kwenye sofa la mtu mmoja lilikuwa lipo kwenye kona ya sebule kubwa yenye mapana yake na marefu kama ukumbi wa disco. Nyumba hii ilikuwa ni nyumba kubwa na ya kisasa, ikijengwa kwa mfanano wa ramani wa nyumba nyingi za kisasa za nchini Mexico. Bila kuwatoa vitambaa vyeusi vilivyokuwa vimefungwa machoni mwa watu hao wanne, ilitekelezwa haraka sana kwa pamoja, ikifanywa na Jedi pamoja na Esela. Karibuni sana ndugu zangu, mtatusamee kwa kuwachukua kinguvu kuwaleta mahali hapa, kwani mkiwa hamjui ni nini hasa kimewaleta hapa. Chila, kwa nini wanne? Aliongea tena Agent Kai, uso wake ukiwa ndani ya tabasamu ambalo kwa hawa wageni wawili wasiomjua lilikuwa ni tabasamu baya la kinafiki, huku wale wote kwa jifeki wakiliona tabasamu la kawaida. Ni kweli, ila sasa kama itaharibika kitu, tusio wahitaji hapa wanaweza kupelekwa chumba kingine wakasubiri tu wenzao kama hawataleta jeuli katika maswali na majibu pia. Akajibu Detective Chilamwena akiongezea na ufafanuzi mdogo, akiangalia kwa zamu kila mmoja ambaye alikuwa pale sebuleni. Sawa. Simjui yupi ni yupi. Thea ni nani hapa? Akaongea na kuuliza Agent Kai swali ambalo ilionekanika ni nani alikuwa anatakiwa kujibu kwa kuwa alikuwa akiangaliwa, na lilikuwa ni swali la kinafiki ukweli katika ile hali ya kuwapoteza maboya tu. Thea ni huyu na hao wengine ni rafiki zake. Akajibu Detective Chilamwena. Mtatusamee rafiki zetu, sisi hatuna shida na nyie kabisa. Sisi ni wafanyakazi wa usalama wa taifa ile Mexico. Tuko hapa kikazi, tunatokea jiji la Mexico. Hivyo msitogope kabisa. Jedi, chukua watatu wapeleke kwenye chumba cha kupumzikia aina yao. Aliomba radhi Agent Kai TSC, kisha kama amemuomba mwanadada Jedi awapeleke mateka wao wa bandia wawili na mmoja mtangazaji wa kiume wa redio ya Periodic FM. Wakaondoka pale kwenda vilipo vyumba wakimwacha mwenzao. Hakuna haja wewe kukunja sura yako nzuri na kuifanya iwe na makunjo makunjo bila kujua hasa nini ambacho unatakiwa kufanya hapa. Kwangu mimi na hata kwa wenzangu wote tulio hapa, waga tunaweka mbele ustaarabu wa kibinadamu kuliko chochote kile. Je, kuna asiyependa amani? Hapana. Hakuna. Naamini pia kwako, naamini huwa ndio kitu muhimu sana kwa kuongea kirafiki baina ya mtaka kujua na njia ya kujua, ambayo njia ya kujua iko kwako. Karibu kwenye moja kati ya sofa kati ya masofa hayo yaliyo nyuma yako. TSC akaongea tena na taratibu Thea kama amerudi nyuma na kukaa kwenye sofa moja la kukalia watu wawili. Mimi ni mtangazaji wa redio kubwa na sifika ndani ya mji wa Chilpancingo, mji mkuu wa jimbo letu pendwa la serikali ya jimbo la Guerrero lililo chini ya mamlaka kuu ya serikali ya nchi yetu kitaifa Mexico. Napata mshangao kwa nini mimi na wenzangu tutekwe na kuletwa hapa mahala katika nyumba hii bila matakwa yetu kakaangu. Naweza kujua kwa nini niko hapa na kwa nini ni mimi na wenzangu? Mwadathia alipokuwa amekaa akapata ujasiri wa kuuliza maswali kadhaa kwa TSC. Uko vizuri sana, nimekupenda bibi. Naitwa Detective Harani Herman kutoka shirika la kupambana na madawa kulevya la Drug Trafficking Organization, kwa kifupi tunaita DTO, lenye makao makuu yake jijini Mexico City. Na hao wenzangu wote tunaoona hapa ni maafisa wa vyeo tofauti tofauti ndani ya DTO. Tumewaleteni hapa kwa njia isiyo halali, lakini si kwa lengo baya. Na mhusika mkuu wa nyie kuja hapa kwa njia isiyo halali ni wewe hapo mwanadada mtangazaji maarufu wa Radio Periodic FM Stereo iliyopo hapa mji mkuu wa jimbo la Guerrero. Na si bahati mbaya, tuna uhakika na tunalolifanya kwa sababu hatukurupuki kwenye kazi zetu. Pale tunapokuwa tunahitaji kujua jambo kwa mtu, waga hatumuonei. Kwa hakika anakuwa yumo ndani ya tunachokuwa tunalitaka, iwe kwa yeye mwenyewe binafsi kujua anachokifanya au kuto kujua kwa bahati mbaya akiwa kajihusisha tu. Agent Kai akafafanua, macho yake akiwa anaangaliana kwa umakini sana mwanadada Thea. Mimi DTO? Kwa nini jamani?
Mbona mimi sijihusishi na mambo yanayoweza kutiliwa mashaka na shirika la kupambana madawa kulevya? Tafadhali sana, naomba uniweke wazi na usikaje hapo, mmetushtua sana kwa kweli. Mwanathia akaonyesha mshtuko wa dhahiri machoni mwa majasusi hao walioko hapa sebuleni. Usishtuke bibie, na utajua kila kitu. Cha kwanza kabisa tukufungue pingu mikono yako iwe huru. Jedi, hebu naomba nisaidie kumfungua pingu kwenye mikono yake huyu mwanadada. Si mhalifu huyu, ni raia mwenzetu mwema kabisa. Maneno ya kulainisha kutoka kwenye kinywa cha TSC huwa mara zote yana kipaumbele katika kazi yake. Ni dhahiri aliweka imani iliyosababisha kukunjua uso wa asili wa mwanadada mtangazaji Thea ukasawajika na kuwa uso laini wa kirembo. Sasa akimtizama agent Kai kati agent Jedi akiwa anamfungua pingu za plastiki kwenye mikono yake ambayo ilikuwa imekusanywa kwa pamoja kwa mgongoni mwake. Sasa naamini tunaweza kuelewana vizuri tu Miss Thea Mackenzie Talibaros aka TMT. Unataka kujua kwa nini DTO? Sisi kama ujuavyo uwaga, kama hujui waga hatufanyi kazi zetu kwa kumkomoa mtu, kwa sababu tunajua ni kosa kufanya mambo kwa kumkomoa mtu, hasa sisi sote wananchi wa Mexico. Taifa letu ni taifa la upendo, lakini kuna watu wasiopenda mshikamano wetu kwa kufanya yale wanaojisikia. Kwa nini umeingia kwenye hili? Ni kwa kuwa una urafiki na mtu ambaye tuna mashaka naye ya moja kwa moja kwamba ni mmoja kati ya viranja wa genge la ulanguzi wa biashara madawa kulevya. Genge kubwa kabisa ndani ya ukanda huu wa mabara mawili ya Amerika. Hapana, usiongee kitu chochote kile. Acha nimalize. Akaongea TSC akiwa anakatiza kwa kuomba uzuru mwanadada Thea asiongee kitu kwa kuwa alitaka kuongea kitu kwa kumkatiza yeye, kisha kama endelea baada ya kuona mwanadada ametulia kumsikiliza. The Red Jaguar kwa kifupi chake wanajiita TRJ. Hili ni genge ambalo si kwa watu kama sisi tulio DTO tunajua habari zake, bali hata nyewe watangazaji na waandishi wa habari, kifupi media zote za Mexico, mnalijua jina la genge hili kinagaubaga. Kiongozi mkuu wa genge anaitwa Bwana Mkubwa Fernandez Carlos Cuadrado, kwa kifupi wenyewe wanamuita Feka. Ni brigadia mfukuzi wa jeshi la wananchi wa nchi yetu hapa takatifu. Natambua huna uwezo wa kutokuwa hujawahi kulisikia jina hili maarufu hapa Mexico. Niko sahihi? Maelezo marefu ya TSC yalihitimishwa na swali shtukiza kwa Thea. Asiwezi kukataa kuhusu kulijua jina hilo maarufu, hasa kwa siku mbili tatu hizi linavuma zaidi ya ilivyo siku nyingine zilizopita, si kwenye vyombo vya dola tu bali mpaka kwenye media zote. Namjua Feka na pia nimeanza kuhisi kwa DTO mmenileta hapa kwa mahojiano na mimi. Thea akajibu, na kwa haraka sana aliweza kuhisi kwa nini ameletwa hapa. Vizuri, unaweza kutuambia umehisi nini? Urafiki. Urafiki wangu baina ya mie na mke wa Feka Bibi Miriam Zabarelo ndio uliosababisha niwe hapa leo. Akajibu kwa usahihi Thea. Uko sahihi sana. Tunataka kujua huyu rafiki yako yuko wapi kwa sasa. Tukijua hatutakuwa na budi ya kukuacha uendelee mambo yako, ingawa sikufichi tutakuwa tunakufuatilia kile unachokifanya mpaka tutakapokuwa tumewakamata mke na mume hawa. Tusaidie hili. Agent Kaka akaongea. Nimejua na Madam Mila Feka kwa ajili ya matangazo ya kampuni yake binafsi na familia yake, yani mali za kwa pamoja na mume wake, kwa kuwa madam ndio mtendaji mkuu wa viwanda vyote vya chuma vya mumewe. Hivyo kwa hapa Guerrero mimi ndio mtangazaji niliyekuwa nikiandaa matangazo yote ya kuhusu kampuni zao za kihalali. Alinipenda sana kwa kuwa nilikuwa ni mbunifu toka tunaanza, na buni matangazo yote yanayokuwa yanatumika katika maredio yote maarufu katika nchi na hata nchi jirani, na ndio maana na nyie mmeweza kujua hilo mkaamua kunifuata. Nafikiri ni kwa sababu hii. Juzi alikuwa ameniaga akiwa tayari huko kwenye mpaka wa Brazil, akanipigia kwenye simu ya ofisini kwetu na yeye akitumia ya bandani. Na leo asubuhi nilipokuwa nimefika tu alinipigia, kuna maelekezo alikuwa ananipa juu ya nyumba yake hapa Chilpancingo ambayo hata mumewe hajui. Leo amenipigia kwa kutumia simu ya vibandani pia akiwa jimbo la Bahia nchini Brazil. Nafikiri huko mji mkuu wa jimbo la Bahia linaloitwa Salvador. Maelezo marefu yaliwafanya majasusi walioko hapa kuangaliana kwa zamu kwa wakiwa wanatingisha vichwa vyao, na kiongozi wa kikosi Agent Kai alikuwa akijikuna sikio maneno yanavyoingia kama msumari unaokuwa unagongelewa kwenye mbao. Bana Mambo kunoga taratibu kabisa. Kazi ya kupekua na kuchunguza ikiwa inafanywa na watu walio na uzoefu katika kazi huwaga haiwi na ugumu sana, kana kwamba ni kazi rahisi, lakini huwa si rahisi sana kwa uzaniavyo wewe. Huwaga inahitajika uchimbaji haswa wa kutumia akili, hata kama kuna kuwa na hali ya kulazimisha hii kuweza kufanikisha. Kikosi kazi cha timu ya kijasusi kimefanikiwa kumpata mwanadada Thea Mackenzie Talibaros, mtangazaji wa redio ya Periodic FM Stereo, ambaye kwa mujibu wa maelekezo ya awali Zlobu ni kwamba atakuwa msaada kwa kazi kubwa sana. Imekuwa vile alivyohisi Rizi, ni kweli mwanadada huyu ameweza kuwajulisha majasusi hao kuwa ni wapi alipo Madam Mirani Zebarero Fernandez, mke wa bosi na kingpin wa genge la TRJ. Je, itakuwaje baada ya kujua wapi alipo mke wa Feka? Endelea kubaki na msikilizaji, na kwanza tunazidi kuchanja mbuga ndani ya sehemu hii hapa ya tatu ya msimu wa 4 wa simulizi Jino kwa Jino. Acha tuendelee msikilizaji. Hapa penyewe bado tuko ndani ya twende ndani ya Salvador Bahia, Brazil, kujua nini ambacho kinajiri huko. Faro Inn Hotel Salvador ni hoteli ya nyota 4 iliyopo manispaa ya mji wa Salvador, mji mkuu wa mji wa shughuli kuu za serikali ya jimbo la Bahia, moja ya jimbo kubwa kati ya majimbo 32 yanayounda nchi ya Brazil. Ni hoteli ambayo kufikiwa na mgeni wa hali ya kawaida ni ngumu kutokana na gharama zake kuwa si zile kuweza kumudu mtu wa hali hiyo, ikiwa na huduma nyingi za muhimu ikiwemo za ziada kama vile gym na burudani mbalimbali ndogo ndogo, ikipatikana kilomita 2 toka katikati ya mji zilipo shopping mall na maofisi makubwa ya kiserikali downtown. Muda wa saa 3 usiku Agent Kai alikuwa katika chumba nambari 32 anavua nguo aina ya suti rangi ya kijivu yenye weusi wa mbali uliokuwa umeiva. Usiku wa saa 3 uliwakuta na mshirika wake wa karibu mwanadada mrembo Special Agent Rebecca Smith pamoja na swaiba wake wa siku nyingi jasusi mwenzao Agent Hansen Nicholas Blade kuwa katika mji huu wakiletwa kwa usafiri wa ndege ya kukodishwa walioikodisha kutokea uwanja wa ndege mdogo wa mji wa Chilpancingo unaoitwa Chilpancingo Airport, ambapo iliwaleta mpaka uwanja wa ndege wa kimataifa wa jimbo la Bahia ambao ni moja kati ya viwanja bora katika nchi ya Brazil uitwao Deputado Luis Eduardo Magalhães International Airport ulioko kilomita 28 kutoka katikati ya mji wa Salvador, mji mkuu na mji wa shughuli za serikali katika jimbo la kiutawala la Bahia. Makubaliano yao kama timu iliyokuwa inaongozwa na Agent Kai mwenyewe baada ya kuwa wamepewa taarifa walioamini kwa asilimia 95 bila ukakasi wowote kutoka mwanadada mtangazaji wa redio ya Periodic FM Stereo, na kujiridhisha iliwafanya haraka sana wakodi ndege wao watatu. Wakati watatu waliobaki kati yao wawili walikuwa wamebuku tiketi ya ndege ya abiria wote iliyokuwa inaelekea Sao Paulo, mji mkuu wa shughuli kuu za kiserikali kuu ya nchi ya Brazil. Wangeweza na wao kupanda ndege iliyokuwa imekodiwa na wenzao, lakini kiufundi waliona si vizuri kusafiri kwenye ndege moja, hivyo wakawa wamegawana vyombo vya anga vya usafiri kwa mtindo huu ambao itawafanya waliopitia Sao Paulo kufika kesho. Agent Kai TSS alikuwa amepanga katika hali ambayo alikuwa anahitaji vitu vyake, kisha akawa ameenda maliwato kufanya mambo mengine ya kutoa taka ngumu na ndogo, kisha akajimwagia maji kuondoa uchovu wa safari. Baada ya kumaliza kila jambo ambalo lilikuwa na umuhimu, akatulia kula chakula alichokuwa ameagiza toka anafika katika mapokezi ya hoteli, kilikuja kabla hata hajaenda maliwatoni. Alifakemea chakula inavyotakiwa huku akiwa anapitia pitia mtandao ya kijamii katika simu yake, wakati vijiko vya kukombolea sahani vikiwa vinafanya mapitio kana kwamba alikuwa na deki sahani. Simu yake ikaita. Alipoitazama kwenye kioo, ilikuwa ni mshirika mwenzake mwanadada mtamu wa kizungu mwenye utamu wake na matashititi yake ya pozi za kizungu, Special Agent Rebecca. Hello boss. Upande wa mpigaji ukaongea haraka baada ya kujulishwa na sikio lake kwamba mpigiwa akapokea. Rebecca sema, shwari, nimechukua chumba hoteli ya Mansa Vila Verde. Dereva wa taxi alinileta huku baada ya kumwomba nichagulie hoteli karibu na bichi kama ulivyokuwa umenielekeza, ni pazuri na pamechangamka kama tulivyokuwa tumetaka. Eneo hili ni kusini mwa wilaya mji huu wa Salvador, mtaa unaitwa Porto da Barra na eneo hili lote linaitwa eneo la Bara. Vipi wewe, maeneo gani? Faro Inn Hotel ni katikati ya mji. Kuna jambo nataka kuweka sawa kisha nipumzike.
Hansen amenitumia message, amepata hoteli mahala ambapo ni karibu na kibanda cha simu ambacho mteja wetu alikuwa ameongea mara mbili kwa simu ya pale kuongea na Tam. Naamini asubuhi tutaanza upelelezi wetu wa kina juu ya yote, hivyo pumzika sasa mpendo wangu. Asante bosi, ila sitapumzika muda huu, nitahitaji nioge kisha niende ba kunusanusa kidogo. Saa 4 kasoro, ni kweli, weka pua, pengine kutakuwa kuna mnuso, usisahau kujipigilia bidhaa ya kujifananisha na mionekano ile tunako tunahitaji sisi. Usijali, upande wa pili wa hii Verde kuna klabu ya Bahia Leti Club. Nitaanza kisha nitamalizia grocery ya hoteli. Kazi njema dia. Kwa makini sana, una usite kujulisha lolote litakalokuwa umeliona huko, litakalotusaidia. Akamalizia hivi Agent Kai, kisha akawa amekata simu baada ya ukimya wa sekunde 3 upande wa Rebecca. Simu haikurudi mezani bali yeye ameondoka eneo la karibu na meza na kwenda kukaa kwenye sofa akatafuta namba ya Rizlob. Alipopata akapiga simu ikaanza kuita. Mpenzi wangu, upande wa pili sauti ya kike ikasikika katika lugha ya uzoeleka. Tumeshaingia Salvador, vipi kuna lolote? Lipo. Hivi uliwezaje kumwamini yule mtangazaji? Juu ya nini? Kumwacha na mwenzake wawe huru? Simu arifu hivyo sikuona sababu ya kutokuamini kwamba hawezi vunja mkataba wangu na yeye. Ni hilo tu kipenzi. Kwani kuna tatizo ambalo umelibaini? Ndio. Ungechelewa dakika 2 tu kunipigia simu basi mimi ningekupigia kukwambia. Nafikiri mkataba wenu ulikuwa siongee lolote kwenye simu na anayemuita Madam Boss, lakini kujisaulisha kana kwamba Lena kwamba hawezi kuwasilisha ujumbe kwa njia nyingine. Basi umekosea kwa sababu ametumia mtandao wa kijamii wa Facebook kuwasiliana na mtu anayeitwa Laza Blocks. Amefanya mawasiliano haya bila kujua kwamba mimi nimehaki mawasiliano yake ya akaunti zake zote za mitandao ya kijamii ambazo amejisajili kwa kutumia email iliyopo kwenye simu anayoitumia yeye. Laza Blocks umechunguza nani? Laza Blocks katika akaunti yake ya Facebook amejisajili kwa jina hilo hilo, lakini nilipokuwa nimeingia kutizama zaidi kitaalamu nimefika kumfananisha na mtu anayeitwa Freddy Diroisi Penambukano. Huyu ni afisa wa polisi wa cheo cha inspector katika kituo cha polisi cha Salvador. Lakini umenifahamu kwa nini nilikuwa nimemwacha huru? Hapana, sifahamu mantiki yako nini haswa. Jasimu mbobezi wa kiwango changu, siwezi kumwacha mtu bila sababu. Je, ningemdhibiti tu, ungejuaje kama kuna huyo Laza Blocks katika mtandao wa Facebook ambaye pua inanusa kwamba ni inspector wa jeshi la polisi hapa Salvador? Nipigie makofi kisha meza mate, sema kimoyomoyo kifuani mwako kwamba mpenzi wako wa kutoka nchi ya ajabu ni noma. Endelea, niambie ujumbe unasemaje. Walianza na salamu wakitumia Kireno katika kuandika kwao, ndipo nilikuwa nimehisi kitu kwa kuwa huwa ana chat lakini huwa sitilii maanani kama alivyokuwa ametumia chat kwa lugha ya Kireno. Nikavutika kufuatilia majibizano ya huku nikiwa naangalia anayechat naye yuko wapi. Nikashtuka tena kuona mjibu chat yuko Salvador. Hapo umakini ukaongezeka. Akafunga mwanamke kwamba watu wapatao 5 wa DTO walikuwa wamemshikilia kumhoji juu ya Madam M. Akaendelea kusema yeye alisema ukweli ajuavyo yeye. Jamaa alishtuka na kumhoji wako wapi na wakoje. Mdada akaelezea wewe jinsi ulivyo, akaeleza alivyo Agent Hansen Blade na Rebecca pia alivyo. Hapa pamenishtua sana ikiwa ninyi ndo watu ambao mshaingia Salvador na alikuwa anatoa siri ya kuwa hivyo. Alipomaliza kuchati nikarudia zaidi mara 3 ili kuelewa kama kuna shuku kutoka kwa Laza juu ya nyie kuwa mmeenda Salvador, lakini hakufikia kuonekanika anashuku, ingawa wamekubaliana kwamba atamwambia madamu wao juu ya hilo. Je, unahisi hapa yupo huyu mwanamke peke yake? Inawezekana, lakini pia isiwezekanike, maana yeye simu zake zote tulizokuwa tumezitrack hazitumiki tena. Lakini kama hauna usingizi wa uchovu wa safari usiku kabla hakuja kucha, uwe ulishaonana na Mr. Brooks wa FB. Vizuri sana. Endelea na umakini wako mpenzi wangu. Naye pia baba Kijacho. Watoto watatu ndio nao bado unaona haitoshi, unaamua kuniita baba Kijacho. Haya, asante mke wangu wa zamani. Taarifa kazi ilifika kwa Agent Kai ambaye baada ya kuweka simu pembeni ya sofa alilokuwa amekaa alitazama saa yake ya mkononi kisha akasimama. Salvador Bahia, Brazil. Umejuaje kama hapa yupo huyo madam unayemsema? Ilikuwa ni swali katika lugha yao zoeleka ya Kireno alilokuwa ameulizwa mwanaume mmoja wa kizungu wa Kibrazil alikuwa amevaa kofia kubwa nyeusi aina ya pama, machoni akiwa ni miwani meusi, licha ya kwamba ulikuwa ni muda wa usiku wa saa 3 kwa saa za jimbo la Bahia.
Mwilini mwake alikuwa amevaa koti kubwa refu kama kanzu, lakini lenyewe lilikuwa na ngozi na vifungo kutoka juu mpaka chini. Hivyo alikuwa amevifunga huku akiwa ameziba hadi suruali yake ambayo nayo pia ilikuwa ni nyeusi na viatu vya moka. Kijana, mimi sio muuni kama ujuavyo. Nimekwambia nimepajua hapa kwa maelezo yake mwenyewe na ningeweza kutuma kijana wangu yoyote ule kuja hapa kuongea na madam, lakini sijataka hivyo kwa usalama wa madam. Tafadhali naomba mpe taarifa hiyo juu yangu. Mwanamume huyo akawa amejieleza tena, ikiwa ni mara ya pili kujieleza juu ya ukaribu aliokuwa nao na huyo anayeitwa madam. Anasemaje? Kwa ndani ya geti alitokea akamuuliza huyo aliyekuwa ameulizana na mgeni aliyekuwa amefika hapa. Anamuulizia Madam Milian. Mimi nimemuuliza nani kamwambia kwamba hapa kuna mtu anaitwa Madam Milian? Akajibu korokoroni wa getini akiwa anaiweka bunduki yake vizuri. Mkuu, samahani sana. Unamuulizia Madam Milian, kuna mtu aliyewahi kukuambia kwamba hapa kuna mmiliki wa hilo jina? Swali hili sasa lilikuwa limeulizwa na kijana aliyekuwa amefika hapa getini akitokea ndani ya nyumba. Mgeni alimtizama vizuri kijana aliyekuwa amefika akamtambua ni nani, hivyo akavua pama lake kichwani akamefuatisha na miwani usoni mwake akaachia tabasamu baada ya kijana aliyekuwa amefika kushtuka. Karibu, karibu, karibu inspector. Adofe, mfungulie geti, yuko sahihi. Kijana akajikuta uso wake unaona aibu punde alipokuwa amegundua kwamba ni nani huyo mgeni. Mtu wa geti alifunguliwa, mgeni akawa amekanyaga ardhi ya ndani akiongozwa na kijana yule kimya kimya mpaka ndani alipokuwa amekaribisha sebuleni. Madam arudi hapa muda si mrefu kama ujuavyo, tumeingia hapa jana usiku sana, hivyo hatukuwa na muda wa kupumzika. Na hata mchana hatukuweza kupumzika sana, tulikuwa tuna pilika pilika nyingi sana, ikiwemo madam kuonana na mumewe ambaye yeye alitangulia toka juzi hapa Salvador. Hivyo kama una ujumbe unaosema kwamba ni muhimu sana, unaweza niachia mimi kisha ukaenda, nitamfikishia tu habari hiyo. Kijana kama ameongea akiwa amesimama bila kuketi kwenye vikalio mbalimbali vilivyopo katika seti mbalimbali. Suriani anaitwa kama sijakosea. Jambo nataka kumwambia ni muhimu kuliko usingizi aliyolala. Tafadhali naomba umwamshe nimpe ujumbe huo. Haushtuki afisa wa cheo changu katika jeshi la polisi kuwepo hapa usiku nikiwa katika mavazi ya kujificha? Ajitambulika kama inspekta, alijielezea tena akitaka aamshwe Madam Milian. Huyu ni mke wa Kingpin Feka ambaye naye yupo mji wa Salvador, wakiamini kwamba wanaupita upepo mbaya tu kisha mambo yataenda vile ilivyokuwa hapo awali. Sawa, ngoja basi nijaribu, ila hakuna kitu anachokichukia kama kuamshwa anapokuwa kalala. Surian akaeleza, kisha akawa ameanza hatua za haraka haraka kuelekea ngazi zinazoenda floor ya pili. Dakika chache katika bila kijana kurudi, ukimya ukaendelea kutawala ndani ya eneo la nyumba hii. Mara zikaanza kusikika hatua muongozano zikishuka ngazi. Inspekta, karibu. Mwanamke mtu wa makamu alikuwa ametokezea tu sebuleni baada ya kumaliza ngazi. Aliongea akiwa na uchangamfu kana kwamba hajatoka usingizini. Asante sana madam, na pia samahani kwa kuamsha usingizini. Akajibu inspector. Okay, haina shida. Sikuwa nimelala, nilikuwa nasoma soma tu mitandao ya kijamii inavyoendelea kusambaza ujinga wao juu ya makampuni tunayomiliki. Mbona umesimama? Keti sofani. Madam akakubali msamaha na kuomba mgeni aketi sofani. Utapenda mazungumzo yetu yasindikizwe na kahawa au juisi kama sio kileo? Hapana, si lazima. Imenilazimu kufika hapa usiku kwa sababu nimeamua kuto kutumia simu katika kuwasiliana na wewe, ila nina ujumbe wako kama si wenu wote wewe na mumeo. Akaongea mgeni huyo aitwaye Inspector Fred D. Royce, au kwenye mitandao ya kijamii akitumia jina la kificho la Laza Brooks. Kisha akatoa simu yake toka kwenye mfuko wa suruali yake baada ya kulibetua koti alilokuwa amevaa. Alitulia akafungua vitabu vijue katika simu yake kisha akawa amenyoosha mkono kumpa simu yake Madam Miriam. Thea amenitumia message hizi juu ya watu waliomteka huko Chilpancingo. Kisha akawa amemhoji juu yako, naye kwa kuwa ni muoga akawa amefunguka kwamba huko huko. Sasa sielewi kama watakuja kukutafuta au walishakuja kukutafuta, ni watu wa DTO. Akaongea kwa kasi inspector akiwa katoa miwani yake ameikamatia mkononi akiwa anaizungusha zungusha kufuatana na alichokuwa anaongea. Du, inabidi haraka sana tumtaarifu Feka. Wamejuaje kama mimi nimewasiliana na TMT? Upumbavu gani huu? Ni vizuri, ninaomba msitumie simu zenu mpaka pale tutakapokuwa tuko na uhakika kwamba kuko salama. Lifanyie kazi ili swala kwa upande wako, huku nami nikiwa nafanya katika vyombo vya usalama ikiwemo uhamiaji juu ya kuingia kwa watu wanaotokea Mexico. Wote wananipa taarifa zao kwa kina. Pia ni kupatieni mtaalamu wa mchoro atakayeweza kuwachola hawa watu kufuatana na maelekezo ya Thea, tukapata kujua kwa picha ya kuchora kwamba hawa watu ni akina nani na nani kutoka kwa DTO. Inspector kama amefunga kirefu zaidi. Safi sana inspector. Nataka watu hawa wakifika tu wafikie vifo ili wengine wajue kwamba hatuna masiala tena. Tumewachekea sana, wanajaribu kutufanya kwamba tuishi katika hali ngumu tusiyojua kabisa. Acha niende juu nibadili nguo, nimchukue dogo niende naye huko kwa Feka. Madam akaongea kusubiri neno jipya kutoka kwa inspector. Haraka haraka kama inuka sofani mbio mbio akakwea ngazi kupotelea huko floor ya pili vilipo vyumba vya kulala. Bana we. Kikosi kazi cha kijasusi chenye majasusi nguli waliobobea katika kazi za kazi na za giza walikuwa wametangulia kwa njia moja kwa moja kuingia mji wa Salvador, jimbo la Bahia nchini Brazil. Tayari wapo ndani ya mji. Bingwa wa udukuzi ndani ya CIA mwenye uwezo wake anadukua chatting baina ya watu walio katika target yake na kisha yeye Rezlobo kufikisha ujumbe wake kwa Agent Kai. Je, Agent Kai atafuata maelekezo saiba yake kukiacha kitanda na kuenda kuanza kazi yake katika mji huu? Muda mchache mambo mengi, lakini bado tupo katika sehemu ya tatu ya msimu huu wa pili. Hapana, ya msimu wa nne. Baki hapo hapo niendelee kujuza nini kilijiri zaidi. Bado tuko ndani ya Salvador Bahia, Brazil. Parque Bela Vista Street ni mtaa uliopo eneo la Avenida Tancredo Neves. Usiku wa saa 4:30 Agent Kai alikuwa anashuka kwenye taksi baada ya dereva kusimamisha gari mara ambapo alielekezwa kwamba asimamishe pembezoni mwa bustani ya jeshi la polisi. Alipakisha taksi imeshaondoka, akajiweka vizuri kisha akaanza hatua kuelekea uelekeo wa mbele ambapo hatua 10 akaliona jengo ambalo ndio haswa lililokuwa limemleta mtaa huu usiku. Akiacha kitanda alichokuwa akikitamani sana kuliko kitu chochote kile. Ila umuhimu wa kazi nao ulimfanya asijibweteke na kulala. Jengo likiwa linaangaliana na jengo jingine la ghorofa lenye urefu wa Frani Rosheni la shirika la ujasusi la Brazil tawi la jimbo la Bahia liitwalo Law Enforcement Agency. Jengo la ghorofa lenye floor ni rosheni mbili likiwa na maandishi makubwa kati ya floor na floor, ndipo kulikuwa kuna maandishi haya: Frangati Central Civil Police of Bahia. Hapo ikamfahamisha Agent Kai ni jengo hili alikuwa analihitaji usiku huu kufanya ambacho ni kichwa chake pekee ndicho kilichokuwa kinajua na anaenda kufanya kitu gani kwenye hiki kituo kikuu cha polisi, au waweza kusema ni makao makuu ya polisi jimbo la Bahia. Unaona bana. Muda ungemuona jinsi alivyo usingejua kwamba ni Agent Kai wa Marekani, Marekani mweusi wa asili ya nchi yake ya kuzaliwa Tanzania. Alikuwa anaonekana kama mzungu mwenye nywele za blonde, sura bandia ya mzungu fulani hivi asiyejulikana. Ilimbadili muonekano wake wote kabisa, ukiacha umbo lake na tembea yake ambayo hakutaka kabisa kuifanya nayo pia maigizo. Alikuwa amevaa suti ya rangi nyeusi iliyokuwa inaonekanika kama kivuli, ikiwa na tai nyeupe aliyokuwa ameivaa ndio ambayo ilikuwa inamuonesha kwa uzuri kwamba yeye alikuwa ni kiumbe. Hakuwa muoga wala kuonesha kwamba ana masitosito. Alipiga hatua zile zile toka anatokea eneo la mipaka ya mbele ya majengo ya polisi getini. Kulikuwa na walinzi watatu waliokuwa wamekamatia silaha aina ya bunduki. Habari zenu mafande, akawasalimu baada ya kuwa amebakiza hatua 5 tu kufika pale getini. Sura za maskari hao wazungu wa Kibrazili zilimtisha haraka sana, akaona awasalimu kwa Kireno chao. Safi, tukusaidie nini muda huu? Akajibu mmoja, macho yake akimwangalia kwa udadisi Agent Kai toka chini mpaka juu. Mimi ni mgeni hapa Salvador, natokea jijini Brasilia. Bahati mbaya usiku wakati niko kwenye taxi niliyokuwa nimekodi, nikamwomba dereva anishushe katika moja ya maduka yanayouza vinywaji ili nichukue vinywaji ambavyo ningeenda kunywa nitakapofika hotelini. Kumbe dereva niliyekuwa nimekodi hakuwa mtu mwema. Alisubiri mpaka nimeingia ndani ya duka la vinywaji kama ameondoa gari na kuondoka na mabegi yangu mawili ya nguo, briefcase ya vifaa vyangu vya kazi ikiwemo iPad na laptop ndogo. Hivyo hivi nilivyo ndio nguo pekee nilizobakia nazo. Agent Kaka ameonyesha baadhi ya vitendo kwa mkono yake mwenyewe. Unaitwa nani ndugu? Feirani Casemiro. Unatokea wapi? Nilishaeleza mkuu. Natokea jijini Brasilia. Nimekuuliza unatokea ili nipime kama kuibiwa ulikoibiwa ni halali yako. Aliongea Mdomo wake akiuweka kwa dharau askari huyu akimalizia na kicheko cha dharau zaidi. Kumbe kuna mara ukitoka kuna kuhalalishwa kuibiwa. Sikuwa najua hilo mkuu kabla. Kama ongea kama anataka kujua zaidi, huko akiwa kifuani mwake alikuwa amebanwa na hasira kwa jinsi alivyokuwa ameongeleshwa kwa dharau na mtu mkubwa kama yeye, kana kwamba anaongeleshwa na muni fulani hivi. Kuibiwa ni ujinga kwa sababu mara nyingi sana tumekuwa tukiwaonya juu ya wizi wa ujanja kama huo kutoka kwa matapeli na wezi wengine kama ulivyofanyiwa. Ukiingia jimbo la Bahia unatakiwa kuwa makini sana. Na ndio maana nimeshangaa kuibiwa ulikoibiwa wakati wewe si mgeni Brazil. Wa Brazil wengi waga wafanye makosa uliyofanya wewe. Pole sana ndugu mzembe Feilani Casemiro. Asione mkinisaidia. Hadi nafanya uhalifu uzidi kukomaa hapa nchini mwetu sababu yenu nyinyi maskari msijali lolote lile. Naweza ingia kituoni nikatoe taarifa kwa waongoza dawati wa usiku. Hasira za Agent Kai zingeonekanika dhahiri kama asingelikuwa kavaa sura ya bandia ya kizungu. Alikuwa kakunja ndita, lakini kwenye hii ngozi ya plastiki aliyokuwa amevaa ilikuwa ni kama mkunjo mdogo sana tofauti na ndani. Kaka, mimi sioni sababu ya wewe kutaka kwenda kwa muongoza dawati la maelezo. Hakuna kusikiliza na kutaka kukupa msaada utakao kuwa sahihi kwako. Wewe mwenyewe piga picha, ungelikuwa umesimama upande wetu, unafikiri kwamba ungefanyaje? Askari anazidi kuzitia ndimu hasira za Kai. Akawatizama kisha kama amegeuka nyuma ili kuondoka. Wakati huo huo, si kama kulikuwa kote huku hakuna pilikapilika za watu katika eneo hili la hasha. Hilo lilikuwa na mekaeka askari waliokuwa wengine wanaingia na wengine walikuwa wanatoka, lakini walikuwa na geti lao maalum walikuwa wanatumia likiwa mita 20 kutoka kwenye geti ile ambalo linatumiwa na watu wa kawaida, raia wasio kwa askari. Nenda kalale bwana mkubwa. Ushaibiwa, umeingizwa Salvador, siku nyingine ukija utakuwa makini zaidi. Yule askari anayependa kuongea maneno ya karaha kama ametoa maneno yake ya karaha, ikiwa Agent Kai wa kizungu alikuwa ameshapiga zaidi ya hatua 4 kutoka alipokuwa sambamba, akiwa kafura kwa hasira, ingawa hakuwa ameibiwa, ilikuwa ni gia yake tu ya kutaka waongee kistaarabu kama alivyokuwa ametarajia, kisha aulize alichokuwa anaona kwamba ni sahihi. Akawa anataka kuvuka barabara kwenda upande wa pili, akaona kuna bajaji ilikuwa inasogea eneo la kushusha abiria wanaotaka kufika kituoni kwa sababu mbalimbali. Haraka sana Kai kama ameongeza umakini kuangalia ndani ya bajaji kutokea alipo na kupiga hatua ndefu zaidi kuelekea pale ilipokuwa mwanga wa taa za juu za barabarani zilipokuwa zikimuonesha vizuri alikuwa anapiga hatua, kivuli chake kikiwa kimetangulia mbele. Alifikia bajaji kabla hata anayetakiwa kushushwa hajashuka, akiwa analipana pesa na mwendesha bajaji hivyo Agent Kai mzungu feki akasimama pembeni kusubiri. Vipi kaka mkuu, unaenda? Dereva kauliza kwa lugha yake zoeleka ya Kireno, wakati abiria akishuka ambaye alikuwa ni mwanamke akiwa kavaa mavazi ya fomu kuonesha kwamba ni polisi. Naomba nikuulize kwanza kabla hujaondoka kwenda unapotaka. Agent Kai TSC haba kwenye Kireno nako yumo yumo. Kwa kuwa ni miongoni mwa lugha ambazo kwake ni kama anakunywa uji wa ulezi, anateleza tu. Haina tabu mkuuliza tu. Kituo chako unachopaki ni karibu na hapa? Yaani mitaa ya juu kidogo ndipo tunakopaki. Huku hakunaga tunaporuhusiwa kupaki kwa sababu wanazosema kwamba ni za kiusalama karibu na kituo, lakini waga tunaruhusiwa kuja kushusha hapa kwa polisi wanaokuwa tukodisha hapa kuwaleta hapa ambao hawana magari yao binafsi. Kwa hiyo wengi wao ni wenye magari yao binafsi. Hili swali TSC alikuwa ameuliza wakati akishaingia ndani ya bajaji siti za abiria ya nyuma ya kabini ya dereva. Askari wengi hapa kituo kikubwa wana magari, lakini sio wanapenda sana kutumia magari zao binafsi kuja nazo kazini kwa sababu mbalimbali. Kwani kaka wewe naye ni askari wa kituo hiki? Nimehamia Salvador kutokea Brasilia. Mimi ni askari kanzo, nimeanza kazi leo hapa kituo kikuu. Nilipoti asubuhi kisha nikawa nimetoka kwenda kuonyeshwa nyumba ambayo nitakuwa naishi hapa kazini. Nirudi tena jioni, muda huu ndo natoka hapa na muda huu, lakini kuna mkuu mmoja ambaye alikuwa amenipokea asubuhi hii na hatukupeana namba za simu zetu. Jioni hatujaonana, na siku kwa ni dereva wa bajaji itakuwa unaweza kuwa unamjua kwa namna moja ama nyingine. TCC aliingia kwenye zumuni la kutaka kuongea na dereva bajaji. Ya kaka, inawezekana nikamjua. Nani huyo? Dereva kama ameuliza akiwa amegeuza uso wake kumwangalia TCC mzungu feki kwenye macho ya watu wanaomuona usiku. Inspector Fred Di Luis Pernambucano. Oh, Inspector Pena. Ndio namjua, ni kaka wa jamangu mmoja hivi nilisoma naye, anaitwa Abadi Luis.
Akajibu kwa furaha sana dereva wa bajaji akiamini kwamba amemfurahisha sana mtu aliyekuwa anatamani awe mteja wa bajaji siku zote atakazokuwa hapa Salvador. I say, afadhali sana nimekupata mtu sahihi. Anakaa wapi huyo jamaa? Naweza kupeleka tu hadi anapoishi, hakuna shida. Hapana, ni usiku ulioenda kidogo. Si unajua tena jamani kama bosi wangu kikazi, ila nafikiri nimfuate kwake hapo asubuhi na mapema ili niongozane naye kuja naye kazini. Utanielekeza tu kwake au tutaenda wote hadi hapo muda huu hapo tunaonyesha nyumba yake, kisha utanipeleka kwenye hoteli niliokuwa nimefikia. Nitachukua namba yako ili niwe naitumia bajaji yako kipindi chote nitakachokuwa niko hapa. Si unajua kazi za askari zilivyo, si za kutembea tembea kwa miguu. Ah, sawa twende kaka. Unajua basi Salvador kulivyo ni mitaa hii karibu na kituo kuna kwa kumepoa poa sana, lakini mitaa mingine kuna kwa kumechangamka hatari sana. Dereva kama ameongea hivi akiwa kashatia gia ili ageuze bajaji kuelekea huko anapoishi jamaa aliyesababisha TSC muda huu asiwe kitandani. Maneno matamu ya jasusi mbobezi na mwandamizi mwenye mbinu nyingi kwenye ubongo wake, wakati anataka anachokitaka katika kazi yake huwaga halengi kisha akakosa anacholenga. Aliweza kumlainisha dereva wa bajaji akatema mengi anayoyajua ya kijuujuu ya Inspector Pena mpaka TSC alifurahi sana kumlenga yule dereva wa bajaji. Akaumia kwa nini alikuwa ameenda kwenye geti la kituo cha polisi na kukerwa na askari wanaolinda geti wakijua wanaongea na bwanyenye tu lafa tu, kumbe wanaongea na jasusi wa level ambayo hapa Salvador hakuna kabisa. Haukuwa umbali mkubwa sana kwa bajaji kutoka mtaa wenye kituo kikuu cha polisi Parque Bela Vista uliopo eneo la Avenida Tancredo Neves mpaka eneo la Pelourinho, wenyewe hupenda kufupisha kwa kuita Pilori, unakopatikana mtaa wa Lafayette Veloci 7th Street, mtaa ambao kuna nyumba zilizojengwa na shirika la nyumba la jimbo la Baha likiwa linasomeka hivyo Baha. Nyumba zilizo katika mtindo unaofanana apartment, ikiwa viwanja vyake vilikuwa vimepimwa kwa square mita kubwa, eneo la juu umbali wa mita kama 300 hivi kutoka bichi ya Jaguaribe, moja kati ya bichi yenye eneo kubwa na bora kabisa nchini Brazil. Nyumba tatu kutoka hapa kwenye kona ndo nyumba ya Inspector Pena. Alivunja ukimya uliokuwa umetawala kwa kitambo wakati dereva bajaji akiwa anakanyaga mwendo kuja huku kumuonesha mzungu feki nyumba ya Inspector Pernambucano. Ya, nimeiona. Tesi akaongea kwa haraka huku akiwa anachunguza mandhari ya nyumba akiwa hajavaa miwani yake ya kazi inayokuwa inamsaidia kuona kwa uzuri maeneo kama haya nyakati za usiku, lakini toka anaongea na maaskari kule ya makao makuu ya polisi, na si kama alikuwa hajaibeba, hapana. Alikuwa ameibeba, ipo kwenye mfuko wa mbele wa suti aliyokuwa ameivaa. Taa zinawaka kote kote, inaonyesha kwamba hajalala. Vipi, unaweza enda kumuona? Waga anaishi na mkewe tu pamoja na watoto ambao wote wawili wa kiume wako shule ya soka ya timu ya watoto wa Baha. Kipindi kama hiki wanakuwa hawapo nyumbani. Dereva kama ongea akiwa naye ametupia jicho la wizi kisha karudisha umakini kwenye usukani. Asubuhi nitakuja, acha unipeleke hotelini kwangu. Akajibu agent Kai akiwa anaangalia mtaa kwa uzuri, mawazo yake akiwa tofauti na alichokuwa anakisema kumwambia dereva bajaji. Hakuwa na ramani ya jiji hili, hivyo kidogo ilimuia vigumu kudanganya wapi ashushwe, hivyo akamwacha dereva aendelee kidogo, lakini akapata wazo. Hapa karibu hakuna klabu ya mabinti wazuri wazuri ni upoe wa kulala naye. Akaongea baada ya kumgusa begani dereva anajifanya kama anacheka cheka. Huku Piroli bwana ise ndo mahala ambapo kuna night clubs nyingi sana, hivyo tukiingia katikati ya Piroli tu hapo kuna moja maarufu sana, ila hii siku kama ya leo hapa muziki wa live band kunakuwa hakuna, ni mwendo wa vinywaji na ufuska tu. Acha nizunguke mzunguko hapo unaonekana mbele yetu hapo, tuelekee huko. Kuna watoto wazuri hatari wanatoa mambo yote, pesa yako tu. Akajibu dereva naye kana cheka cheka kufurahia alichokuwa ameongea. Sio mbali sana. Hapana, sio mbali na mtaa huu kwa sababu ni hapa hapa tu Pelourinho. Sawa. Niache hapa nichukue mtoto mmoja hapa kuvuta naye usiku mzima ise. Tesi akaongea dereva hakuwa na iana kama ongeza mwendo mpaka mzunguko wa makutano ya barabara ya BR 116 na BR 117. Alipozunguka akaiacha BR 116 akaingia BR 117 ambapo waga inaelekea barabara kuu inayoenda stendi ya mabasi ya jiji la Salvador iitwayo Iguatemi. Ajenti alikuwa akitamani ateremshwe hata hapa hapa wanapopita sasa, kwa kuwa hakuwa anataka kwenda huko klabu kuopoa malala, lakini haikuwa ndani ya uwezo wake. Uongo wake ungebainika hata kama dereva wa bajaji asingeuliza zaidi.
lakini haikuwa njema kikazi. Jengo la katikati kati ya majengo hayo marefu yaliyo saizi sawa ndio klabu niliyokuwa naisema kwamba ni maarufu zaidi ndani ya jiji la Salvador, inaitwa Salvador da Barra Nightlife Club Bar and Tips. Aliongea hivyo bajaji anapunguza mwendo wa bajaji yake. TSC akaona hana budi kujifanya anapangalia, akinama ili aone anapoonyeshwa lilipo jengo. Mawazo yake alikuwa nyumbani kwa Inspector Pernambucano tu. Hakujibu kitu, akatoa wallet kutoka kwenye mfuko wa suruali kisha kama amechana kuifungua kama ametoa noti moja ya dola 100 ya Kimarekani. Naamini dola sio tatizo kwenye malipo yako besti, na pia naamini hii inatosha kwa mizunguko yetu mpaka hapa. Akasema kwa anampa dereva, ikiwa nataka kujua kama inaweza kuwa shida kwake kumlipa kwa dola na kama itamtosha. Si tatizo kaka, nyingi sana kaka, nilikuwa natakiwa nikate nusu tu ya hii. Asante sana kaka. Akashukuru meno yote ya mbele akiwa amekenuka kwa kijana wa Kibrazili, Mbrazili mweusi akiwa ametengeneza nywele zake mtindo wa bambucha hivi. Usijali mdogo wangu, nipe namba zako kesho nikutafute. TSC amezuga tena kuomba namba ya kijana huyo ambaye haraka alizama mfukoni mwake akatoa karatasi ikiwa kishaandikwa namba za simu kwa peni. Hii inamfanya Agent Kai kutabasamu ndani ya sura yake ya bandia inayokuwa inaficha uhalisia wake machoni mwa watu. Asante sana kijana. Kesho nitakutafuta mchana mchana hivi, urudi salama Avenida Tancredo Neves. Aliongea hivyo akiwa kashashuka kutoka ndani ya bajaji, wakaagana dereva wa bajaji aliyekuwa ametia gia. Akitabasamu kwa furaha, alijiona kwamba ni mwenye zali kukutana na mzungu huyo ambaye alimwambia kwamba ni askari kanzu wa jeshi la polisi la Brazil, mgeni kutoka jiji la Brasilia. Agent Kai kama ameacha dogo apotee machoni mwake, kisha akawa ameita taksi kutoka maegesho ya taksi yaliyopo upande wa pili. Eneo hili lote lilikuwa limechangamka sana. Taksi ikasogea haraka na akafungua mlango wa upande wa abiria akaingia na kufunga mlango. Nipeleke makutano mzunguko wa BR 116 na BR 117. Utaniacha mbele kidogo ya barabara ya BR 116. Akamwambia dereva wa taksi. Wote wakawa wameangaliana kupitia kioo cha juu cha dereva na kuonana vizuri tu. Ukiwaona utajua kwamba wote hawa ni wanaume wa kizungu wa Kibrazil. Umeona bana. Mpaka hapo msikilizaji, tunatia timu katika sehemu hii hapa ya tatu ya msimu wa 4. Unaambiwa usiku wa kwanza ndani ya Salvador ulikuwa ni usiku wa kuhitajika kupumzika kwake Agent Kai, lakini haikuwa hivyo. Aliamua kufuata alichoambiwa na Lizlob kwamba asilale, hakikisha kwamba anaonana na Inspector Pernambucano. Njia hii haitakiwi kuachwa ikapotea kimpango, maana wahalifu wana mengi ya chini chini kuwasaidia katika uhalifu wao. Nyayo za paka zimefika kwenye mawindo zikikanyaga na pua kunusanusa mpaka kuiona nyumba ya Inspector Pernambucano, mwite Pena. Kwa mengi zaidi msikilizaji, tuwe pamoja katika sehemu inayofuata. Itakuwa ni sehemu ya 4 ya msimu wa 4 wa simulizi Jino kwa Jino. Tukutane huko kwa burudani zaidi. Bye bye.